Oh yeah. Kuna muda tunazungumzia masuala ya mitandao ya kijamii. E bana, tunazungumza pia kwamba moja ya kitu kizuri sana kwenye maisha ni mitandao ya kijamii tu, kwa sababu tuna brand biashara zetu, lakini pia tunajitangaza zile, unajua mambo mengi sana. Lakini pia wanasema mitandao hiyo hiyo pia ukiitumia vibaya inaweza kuletea shida kwenye maisha. Wanasema kwenye maisha ogopa vitu kadhaa. Ogopa vitu kadhaa. Vitu vingi sana viogope, ikiwemo mizaa ya kumsanifu Mwenyezi Mungu, lakini pia kingine ogopa sana teknolojia. Kauli ya ogopa teknolojia navyotaka kuona nielewa, unapoingia Instagram unapost kitu cha ajabu ajabu eti Jaco MC amekufa, alafu sijafa, maana mwisho wa siku unavunja sheria. Sasa nikukumbusha kitu kimoja. Hii kitu inamhusu mkongwe wa rap nchini Professor Jay. Amefunguka bana, amefunguka kwa machungu sana. So anasema kwa kweli na mimi nimeshangaa sana ghafla simu zinapigwa nyingi sana, napigiwa simu bana ya watu mbalimbali kutoka nje ya nchi, wengi wakiwa na taharuki na mshtuko mkubwa wakiwa na taarifa kwamba nimefariki dunia. So lakini ukweli ni kwamba mimi ni mzima kabisa na siumwi hata mafua na nipo vizuri kabisa, namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini pia sijui nia ya hao watu waliozusha hii kwamba mimi nimefariki. Bana, mimi nikukumbusha kitu kimoja ni kwamba sipendi, huwa nakataa sana. Kuna kitu kinaitwa kushare tags. Ni vitu ambavyo tunavichukulia poa sana. Hata comment sometimes kwenye hizo social media. Tuwe makini sana wa Tanzania tu, kwa sababu kuna madhara makubwa sana. Sasa imagine leo Professor Jay mtu anazusha kwamba kafariki. Ingekuwa ni wewe inakuwa vipi? Lakini tumuogope Mwenyezi Mungu. Bana, ogopa sana mitandao ya kijamii. Sana, ogopa sana mitandao ya nini? Ya kijamii. Nasema hivi kwa sababu ni madhara makubwa sana. Sasa unakuwa unafanya kitu kama hicho, afu kesho unaenda jela, unaacha familia, unaacha ndugu wanakutegemea. E bana, tuishi katika misingi unajua. Na kuna muda anasema hata usipojua sheria, basi jifunze hata kwa vitendo unavyoona watu, yani jifunze hata kwa vitendo kwa watu. Inawezekana sijue sheria, lakini kama sikia sikia tu kwamba ukiposti taarifa mtu aidha mgonjwa kazidiwa, aidha amefariki, hairuhusiwi. E bana, utakumbuka Professor Jay namzungumzia, ameumwa sana bana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sisi kama SNM 55 kutoka Sanaa na Maisha kwamba Professor Jay anaendelea vizuri, afya yake iko vizuri sasa hivi. Hasa anasikitika sasa kuona watu bado wanamzushia. Lakini niseme Professor Jay najua ananisikiliza, ni kwamba ukiona watu wanakuzushia kwamba umefariki na wewe ni mzima, amini una miaka mingi sana wa brother, lakini ule legendary music in Tanzania, so tunakutegemea kama founder, unajua mwanzilishi, umefanya leo Bongo Flava imefika hapa ilipofika. Kuna watu inawezekana hawatamani uwepo wako. Sisi kama SNM 55 tunasema hivi, uendelee kuishi kwa sababu tunategemea ushauri wako, mawazo yako, ngoma zako unazifanya tayari, wewe ni icon, tunaiga, unajua zile. Bana, fanya kama una subscribe YouTube channel yetu, lakini I'm go by the name Jaco MC Super Junior, na hii ni SNM 55, niko Chato Gate.